Ndugu watazamaji wa vipindi vya Shamba Darasa TV kutoka Mkulima Smart Initiatives Dodoma, leo tutakuletea kipindi kinachohusu ufugaji bora wa bata bukini. Bata bukini ni ndege ambao asili yao ni India na Japan. Hii ni jamii ya ndege wafugwao, lakini tofauti kubwa ya bata wa kawaida, wao wana asili ya usafi, hivyo hawapendi uchafu na kamwe hawali mizoga. Tofauti na ndege wengine au bata wa kawaida, mfugaji wa bata bukini anaweza kupata kipato kikubwa kwa haraka na kwa gharama ndogo ukilinganisha na bata wengine, kwa sababu hawa bata bukini wao wanauzwa bei ghali na ni wazuri sana kwa kuvutia utalii shambani. Kuna aina mbili ya bata bukini ambao ni weupe na wenye mchanganyiko wa rangi. Halikadhalika hutofautiana katika utagaji wa mayai. Chakula: ndege hawa wanakula chakula kama wanacholishwa kuku. Wanapendelea kula majani jamii ya mikunde kwa 50% na hawahitaji chakula kingi. Vifaranga ni lazima wapatiwe lishe kamili hasa ya protini kwa wingi ili waweze kujenga mwili, kukua vizuri na kuwa na afya njema. Kuatamia: jinsi ilivyo tofauti katika idadi ya utagaji wa mayai, hivyo ndivyo uwezo wa kuatamia pia ulivyo. Bata bukini weupe huatamia mayai 6 tu na wale wa rangi huatamia mayai 12. Ndege hawa huatamia kwa siku 29, huangua vifaranga kwa siku 3 na mara nyingi hutotoa mayai yote. Si rahisi mayai kubaki bila kutotolewa au kuharibika. Namna ya kutunza vifaranga wa bata bukini: mara tu vifaranga wanapoanguliwa, wachukue na kuwatenga na mama yao, kisha waweke katika banda safi lisilopitisha baridi. Unaweza kuwawekea taa ya umeme kama una uwezo huo ili kutengeneza joto. Pia waweza kuzungusha banda lao na kitu kizito kama blanketi ili kuwakinga na baridi au upepo. Banda: Bata bukini wanahitaji nafasi ya kutosha, hivyo andaa banda kulingana na wingi wa bata unaotarajia kufuga. Hakikisha banda limesakafiwa vizuri au banda la udongo lisilotuamisha maji, au unaweza kuweka mbao au mabanzi, kisha unaweka malanda ili kuwakinga na baridi. Maji: ni lazima bata wapatiwe maji ya kunywa kila siku, na hakikisha banda alikosi maji wakati wote. Safisha chombo cha maji na kubadilisha maji kila siku. Ndege hawa wanahitaji maji ya kunywa ya kutosha kama ilivyo kwa kuku. Hakikisha maji yako kwenye chombo ambacho hayatamwagika, kwani kumwagika kunaweza kukasababisha kuibuka kwa magonjwa. Bata bukini hawapendi uchafu, hivyo maji yawe mahali ambapo hayatachafuka. Magonjwa: ni mara chache sana bata bukini kushambuliwa na magonjwa kama watawekwa katika hali ya usafi. Magonjwa yanayoweza kuwasumbua ni mafua na wakati mwingine kuharisha. Tiba za asili za bata bukini. Unaweza kutibu bata bukini kwa njia za asili. Tumia mwarobaini, vitunguu maji au vitunguu swaumu. Mwarobaini, unaweza kutumia dawa hii kutibu mafua kwa bata bukini wakubwa au vifaranga. Maandalizi: chukua kiasi kidogo cha mwarobaini kisha twanga vizuri kupata maji maji. Kamua maji ya mwarobaini kisha changanya na maji uliyoandaa kunywesha vifaranga au bata wakubwa. Kitunguu swaumu na kitunguu maji. Dawa hii hutumika kukinga na kutibu bata bukini wanaoharisha. Majani: bata bukini chakula chao kikubwa ni majani. Majani yana vitamini A, hivyo hakikisha unawapatia ya kutosha. Wapatie majani jamii ya mikunde. Kutaga: bata bukini huanza kutaga baada ya miezi 7 na utaga mara 3 kwa mwaka.
isipokuwa utagaji wa bata bukini weupe na wa rangi hutofautiana katika idadi ya mayai. Bata bukini weupe hutaga mayai 6 tu, lakini wale mchanganyiko wa rangi hutaga mayai 12 peke yake. Kwa hiyo basi, mfugaji anayetaka kuanza kufuga bata bukini tunawauza kwa bei nzuri. Kwa hiyo ukitupigia kwenye namba ya simu inayoonekana hapo kwenye video, basi tutakupa maelekezo mazuri namna ya kupata hawa bata bukini, bei zao, na pia tutakushauri mambo mbalimbali ya kuzingatia ili uwe na ufugaji wenye tija. Na sisi Mkulima Smart tunasema kilimo mifugo ni biashara.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.